Penda mbele, haleluya. Wokovu wake kwa mti wa Kalvari. Oh, namupenda, namupenda Bwana Yesu, kwani alinipenda mbele. Haleluya. Wokovu wake kwa mti wa Kalvari. Tuinamishe vichwa vyetu tuweze kupaza sauti sote tukinyenyekea mioyoni mwetu jina la Yesu Kristo. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetuamsha tukiwa wazima.
Amen.
Kuna wengi walitamani kufika hapa hawakupata zile nguvu. Kwa hiyo tunakushukuru Baba kwa kutulinda.
Amen.
Umetuamsha katika kivuli cha mauti. Kuna wengi walilala, walifia umo. Si kwamba walikuwa wenye dhambi kuliko sisi, ni neema yako yenye imetulamusha na kutufikisha hapa. Jina lako lipewe sifa.
Amen.
Tunapofika hapa Baba, tunakuomba utusamehe makosa yetu. Hatustahili Baba yangu kufika mbele zako na kulitamka jina lako, hatustahili Mungu. Utusamehe Baba.
Amen.
Kila nafsi yenye imefika hapa Baba, naitia mikononi mwako.
Amen.
Roho Mtakatifu ajikamatie nafasi yote hapa kumimbari, mioyoni mwa watoto wako sote.
Amen.
Baba yangu, utukamate wewe, unene pamoja nasi.
Amen.
Tunakutolea ibada ya leo, ukuje Baba yangu, tukikualika presence yako ionekane hapa.
Amen.
Ulisemaka wawili ama watatu wakikusanyika mjina la Yesu Kristo, Baba yangu takuwa pamoja nao. Na sisi tumeanza ibada hii mjina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tunakuinvite presence yako ionekane hapa Baba, na nguvu zote za shetani zipate kushindwa, wanaogonjwa wapate kupona, wanaokuwa wadhaifu wapate kusimama, na wenye kuwa waregevu wapate kuinuka.
Amen. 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 Amen.
Tunaomba nguvu zako ziweze kuwa pamoja nasi Baba.
Amen.
Fanya kila chote kusema jina lako litukuzwe Baba.
Amen.
Basi Baba yangu, bariki na wenyewe wamekutolea makumi na sadaka, na wenyewe wamefika mbele zako Baba, uwabariki.
Amen.
Mungu wangu, sijue niseme nini, lakini Baba yangu, we mbinguni unaona mioyo.
Amen.
Bariki kila mioyo, moyo yenye imekutolea moyo wake kwa roho yote, na mwenye amekutolea mali yake kwa maendeleo ya kazi yako. Baba yangu, umuongezee nguvu zaidi ya yote, umuongezee imani na kujitayarisha kwako wakati utakuyako kikuya mawinguni akuonake Baba.
Amen. Amen.
Najua kuko wenye hawakupatikana mahali hapa. Baba yangu, kumbuke kila mmoja wetu. Saa zingine ni madhaifu ya kiroho au madhaifu ya kimwili. Baba yangu, uwakumbuke, uwasaidie.
Amen.
Hii njia iko nguvu sana, pasipo msaada wako hakuna mwenye anaweza piga hatua.
Amen.
Ndio maana ninakubembeleza nikikusihi, na sisi Baba utusaidie tukusikilize katika roho na kweli.
Amen.
Asante Baba, naamini kwamba utakuwa pamoja nasi jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana. Tunakusanyika kwa rehema zake.
Amen.
Wapendwa, kila siku jinsi mimi nawaambiaka, inapoendelea Tunaendelea kujikaribisha kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kadiri tunaendelea, tunakaribia kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu siku zenyewe tuko tunaishi ndani ni ngumu sana.
Ndio.
Wapendwa, tuko na ndugu yetu mwenye alipatwa upasuaji, ndugu Dismas, yuko katika hospitali kwa kuumia pamoja na anayeumia. Sote tutapiga magoti tukimkumbuka kwa maombi, kusema Mungu amuponye, amrudishe mahali hapa, kwa sababu wadokteri wanaweza pasua, wanafanya upasuaji, lakini mwenye kuponya ni ule Baba uliye mbinguni.
Amen. Amen.
Amen.
Ngoja tumuite, tumwambie atuponyesheye ndugu yetu.
Amen.
Kwa dakika moja tu, kila mmoja apige magoti kusema tumuite ule mwenye anasikiaka ili aponye ndugu yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, Mungu mwema, mzuri sana, tunakushukuru kwa kutukusanyisha kwa ibada ya leo, lakini unasema kwamba ni vizuri kwa wandugu kuwa pamoja, lakini kuna ndugu yetu Dismas mwenyewe amefanywa upasuaji kwa sababu alikuwa mgonjwa, ameenda kwa upasuaji.
Ulisema tena neno lako, kiumbe kibofu kikiwa mwili yote na Seigneur, tena naandika neno lako kwa vidonda vyako tutapona. Baba, nakuonyesha ndugu Dismas mwenye amefanya operation Baba yangu, wewe ndio daktari wa wewe, tunakuita nakumbuka wale ambao walikuwa nasoma ile saa, Psaume 51, Psaume 6 oh Seigneur, haezi kukusanyika ndani ya jina yako mgonjwa.
Kwa hiyo tukiumia na yule anayeumia na kufurahi pamoja na wanaofurahi, kwa hiyo tunaumia na sisi tukiona tukikusanyika sisi peke yetu bila yeye, kwa maana hatuwezi enda mbinguni bila kwa kuacha mmoja wetu. Kwa hiyo Baba, tunakulilia tukikuomba
Baba, mnakuomba
umusikilie huruma Baba, umuponye. Wadoktari wanaweza kupasua, wanaweza kufanya surgeries, lakini mwenye kuponya ile surgery, ile kidonda ni wewe Baba.
utunze ufanye
Njo mwenye tunaita umujie msaada kwenye iko baba yangu, ile kidonda uweze kukitibu, na atakapokurudi hapa akishukuru, na sisi tutashukuru pamoja na yeye.
Merci.
Baba, ikupendeze Mungu wangu, kwenye iko malaika wako mponyaji, malaika wako mlinzi akuwe pamoja naye. Tunamuombea baba yangu, tukiombea na familia yake, uikutane baba yangu, uisaidie Mungu wangu, zaidi ya yote wakutegemee wewe kama Mungu wao, msaada wa kweli. Mtu hawezi kukusaidia kikamilifu, lakini wewe ni msaada usiokosekana wakati wowote. Asante Baba, tunakuamini wakati tunapokusanyika. Mungu wangu, maneno yenye utatulisha, umukutane baba yangu, wewe uko Mungu wa karibu na mbali, umukute, umsaidie.
Mm.
Naamini ya kuwa utakuwa pamoja nasi na utakuwa pamoja naye na jamaa yake na sisi sote.
Amen.
Zaidi ya yote, kusudio lako letu ni kwamba tujitayarishe wewe, ili wakati utakapokuja utukute tayari.
Amen.
Utufanyizie neema asubuhi ya leo, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Mungu wetu abarikiwe sana. Neno la Mungu linasema tuumie pamoja na wanaoumia na tufurahi pamoja na wanaofurahi, na jina la Bwana lipewe sifa sana.
Mm. Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutulinda asubuhi ya leo.
Mm.
Safari yetu iko inaendelea kadiri tuko tunakuja kusanyika, safari yetu iko inaendelea. Msizanie kama safari yetu inaishia hapa.
Donc safari yetu inaendelea. Safari haiko safari ya hii migulu, safari ya kiroho na iko karibu kuisha. Mkiangalia hali jinsi iko ya maisha duniani kote, itakuonesha kwamba Yesu iko karibu.
I will have to turn off airplane mode.
Mungu atusaidie sana. Ilikuwa kitu moja yenye sikutarajia, samahani, hata sikukuona. Kwa hiyo nasema ya kwamba hali jinsi mko munaiona ya maisha ya watu kujikamata mubaya, dunia kuharibika, mapigano kadhalika, sijue chuki, watu kukatalana, mauaji, inatuonesha kwamba Yesu iko karibu sana. Ukiona jinsi watu walishakuwa wabaya, inaweza kukuonesha kama Yesu iko karibu kabisa. Watu wako wanajiuia watoto wao, watu wako wanajiowea na watoto wao. Mama naoa kijana wake, baba naoa musika mwenye alizala. Machukizo. Yesu hata kuya kama machukizo haiyayala. Yesu siku moja wanafunzi wake, usikumbuke kama ni wanafunzi wake, walimwambia eti wakati machukizo ya wa Babeli ya watu wa pagani itakuwa imeyala, njo Mungu ataleta hasira yake. Mungu hawezi leta hasira yake wakati vitu viko mzuri, watu wako sawa, wanamtumikia na wako wanamuabudu. Hapana. Wakati uovu umeendelea, njo wakati Mungu alikuwa anapiga dunia mara na mara. Kumbuka Sodoma na Gomora, wakati walisahau Mungu, walisahau kama Mungu muumba iko, lakini wakati Mungu alijua ya kwamba watu wameisha chafuka na kila siku anapokea mashitaka wa maombi ya watakatifu inafikaka mbinguni. Wakati unaona vitu unasema, Mungu nisaidie, hivi vitu vibaya, siyue uchafu gani hii, Mungu nikumbuke, unisaidie, unitakase, unitoshe kwa hii dunia yenye machafuko. Ile yote binaendaka biko binafika mbinguni,
Amen.
biko binashitaki, njo bikaendaka kwa Sodoma na Gomora, bilifika mbinguni, bakashuka Mungu na malaika wako wawili akakuya pamoja nao kwa Ibrahimu. Kwanza akamwambia Ibrahimu, siwezi fanya lolote bila kukuambia. Leo najitayarisha kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Akasema no, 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 kuko Bakristo wenzetu, Mungu utawenda kuangamiza na japo kuko bandugu zetu benye banakuamini. Akasema siwezi kuangamiza watakatifu na wachafu pamoja. Ile Mungu hawezi kuvifanya, wapendwa. Wakati dunia itapigwa, itapigwa watakatifu wameondoka. Hivi yenye mko mnaona ni vimulimuli vya kuja kwake. Jinsi niliwaambiaka kwamba wakati treni inatafuta kuja, mara na mara unaonaka mataa zinaanza onekana, mataa za nyekundu, ingine za mweupe zinaonesha, msafiri anaona iko karibu sana, treni iko karibu sana. Kama alikuwa anauza sijue vitu gani, alikuwa anasemea, anaita kusimu, anaacha, anajiandaa kusimama kwenye treni itasimama, naye anaingia. Sasa na sisi tuko na treni moja ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kama unaona vile, kama ulikuwa unazubaa, ulimwengu ilikuwa inakuzubaza, acha.
Amen.
Hata iko inazubaza ndugu yako ama dada yako, mwambie angami yake, ajue kwamba Ulimwambiaka kama ile ni mubaya, ujitosheko damu yake. Biblia inasema hivi, ukiona mwenye zambi hautamwambia zambi yake. Ni kweli mwenye zambi anapashwa kuangamia, ni Mwezekeli inavyosema eti zambi yake itamuangamiza, lakini damu yake nitaiuliza mikononi mwako. We mwenyewe ulimuonaka hakumwambia, lakini kama unamwambia hiki kitakuangamiza, hata na kutukana, hata nakwambia mubaya, okay, hakuna shida, umejitoshako damu yake, eti ataangamia na damu yake itakuwa imeondoa kukichwa yako. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hiyo kenye tuko tunapigania wapendwa, safari yetu haijalishi, haione kama tuko hesabu mingi, haione kama tuko hesabu kidogo. Safari yetu ina dependre na roho yako we peke yako. Usiku unaonea kumwengine, usiku unaonea hata kupasta, usione kumhubiri. Bahubiri ba mingi bamoya bako ba pirate. Anakuhubiri, Mungu anatupendaka, unayua kwa kweli kwenda mbinguni ni hivi. Magharibi ya pala nakwambia sunayua vile kameme vile venye tulihubiriwa ni bon safa kameme, lakini unaweza fanya hivi. Mbona mahubiri ilisemeka hivi? Ndio, Mungu wetu ni wa huruma. Unasikia? Bapirate bale. Lakini Mkristo so hapa kwenye tutasikia Mkristo anasimamaka kuyenye aliaminiaka, hata alikuwa mshida anaviamini vile, hata jaribi kuwe na anasimama, hata kuwe namna gani afisirike. Mungu wetu atusaidia sana. Tusikie hii wimbo kwanza, so tuendelee.
Wangu mimi wanisukumia mawimbi ya kila aina na mateso makali. Yesu, unatosha, unatosha, wewe peke yako. Shetani, ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu. Yesu, unatosha, unatosha, wewe peke yako. Shetani, ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu. Wanitisha ili nisikuone Bwana, lakini nimejitoa kwa Bwana kwa moyo wangu wote, liwalo na liwe. Asukuma silaha za maangamizi, eti anisambaze. Bwana wangu kaniwekea walinzi, najivuna kwa Bwana. Wanitisha ili nisikuone Bwana, lakini nimejitoa kwa Bwana kwa moyo wangu wote, liwalo na liwe. Asukuma silaha za maangamizi, eti anisambaze. Bwana wangu kaniwekea walinzi, najivuna kwa Bwana.
Amen, amena.
Mungu abarikiwe sana.
Amen.
Mungu abariki hao waimbaji ambao wametuburudisha kwa wimbo huu mzuri sana.
Amen.
Ukiusikia kwa kilindi sana, uko na mafundisho kwa Mkristo unayeenda mbinguni, kwa sababu shetani anatusukumia silaha za maangamizi iti atuue kwa magonjwa, kwa maaksida, kwa hali gani.
Mm.
Mbinguni inasaidia.
Amen.
Mungu analeta walinzi, wanatia ukuta, shetani anashindwa.
Mm. Amen. Mm.
Wapendwa, niliwaambiaka wakati kama unaweza ona ginzi Mungu anakupiganaga, unaweza jivuna labuda.
Amen.
Lakini wakati unatembea maskari ginzi unaonaka banaona banatembea banachunga president kote, kuko bakuona nyuma, kuko bakuona mbele, kuko bakuona huku. Na sisi Biblia inasema akulindaye hawezi kusinzia. Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Sisi mulinzi wetu, hata bomu inaweza toka pa kule iko natafuta kukubomoa.
Mm.
Ginzi mwimba anatuambia, mwimbaji ametuambia, anatafuta kukusambua bomu. Mungu anaizuia, analeta mulinzi, unajua kule Israeli kuko bomu kakati banalipua bomu yenyewe na kuya kuisambaza mule, bako na ingine tena ya kuicheke, inaenda inakutana nayo angani inaibomoa.
Mm.
Na sisi tuko na ingine ya kiroho, shetani anaituma.
Amen.
Yesu anaona, oh, mtoto wangu iko mu protection, anakutana na ingine na isambua.
Mm.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen.
Tumupatie Yesu maisha yetu, utaona jinsi utafanikiwa.
Mm. Amen.
Kenye kinaachaka tunashindwa na shetani anajitawaza ni juu roho zetu hazituzipati yake Yesu 100%.
Mm. Mm.
Unamupatia kasehemu kadogo, kumbi ingine unaipatia shetani. Mungu atatusaidia.
Amen.
Wakati tunakuya mbele za Mungu, ukuye numejitakasa. Wapenda, mimi nawaambiaka, unaomba wakati unafika na muibada,
Mm.
Takasa, unaomba,
Amen. Mm.
kwa sababu haiko sawa ginzu naendaka mu hospitali ama mu restaurant, unafika pale unaikala. No, hapa ni mbele za Mungu. Kama tunafika hapa, jitakase, uombe kwanza Mungu, unisaidie Mungu leo unisaidie na hii usingizi usinipate, ubutupiliwe mbali, unisaidie nipate kukesha kusikia mahubiri vyenye huko natuambia.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Lakini mwenye anaikala anakuya anatoka siwe anaingia anaikala tu, sikia, anazania ni saa nyuma yake, hauyaamini, hauyue kama Mungu ni nini.
Mm. Ndio. Mm.
Mkristo kama naenda mu presence ya Mungu, hata kwa mfano ulikuwa hapo umeomba, unaanza ibada, sijue kwanza jikaze kusema mapepo juu, mapepo zinakuyaka hapa.
Mm.
Jueni kwamba mapepo zinakuyaka hapa. Hapa haziwezi paogopa. Damu ya Yesu Kristo yenye na kufunika njo yenye zinaogopaka.
Amen.
Imagine vous zinafikaka mapepo zinafikaka mbinguni kushitaki Bakristo.
Mm. Ndio.
Unazaniaka na aseme na sere naye fulani ni Mkristo hapa. Hapana. Ona pale. Tunaona wewe peke. So yenyewe nakatalaka.
Mm.
Mekama uko mtoto wa Mungu, kila wakati hatunaweza anguka, kila wakati unajitiaka na kutubu mikono ya Mungu.
Amen. Mm.
Mpendwa, utakuwa sawa ule mtumishi wa Mungu nani Yoshua alipokuwa kikua kumimbari, alikuwa anavala mavazi machafu. Shetani akaenda mbinguni akamshtaki juu makuhani habavalake mavazi ya buchafu.
Mm.
Mungu tunasemaka kama makuhani bako banapanda kuvala mavazi ya buchafu. Ona Yoshua kumimbari kabisa akaamuru shetani, wewe unamshtaki mtumishi wangu. Mungu, Bwana Mungu akuadhibu.
Amen.
Juu Mungu wakati anakujua kama roho yako ilimpatiaka nayo, mpendwa, hawezi kukuachilia.
Amen.
Mungu atatusaidia sana.
Amen.
Sijue Mungu atusaidie, hata tunaweza maliza dakika chache, lakini tunasema juu ya Bwana. Neno la leo lenye tutaweza kuzungumzia tutalisoma katika Filemono. Tutaweza kusimama. Filemono ni kitabu yenye inafuata Tito, ama ukikuwa kwa Waebrania ni nyuma ya Waebrania. Filemono ni kitabu kimoja tu. Kama uko kwa Waebrania, uangalie Waebrania, uangalie kushoto, left, utaiona ni kitabu kimoja tu. Filemono kipande ya kwanza mstari wa kwanza, tutaruka tusome 12 na 13. Tutasoma mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Paulo mfungwa wa Kristo, wa Yesu Kristo, wa Kristo Yesu, na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemona mpendwa wetu mtenda kazi pamoja nasi. Mstari wa 12 na 13 inasema, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Bwana wetu apewe sifa sana. Tutasoma ingine mstari wa Efeso sura 3, Ephesians chapter 3 To 2. Ngoja nione. Ephesians. Okay, yeah. Inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Yesu Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mumesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Oh, Bwana na alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutazungumza neno fupi hapa ambao limesikika hapa, Paulo akisema eti mimi ni mfungwa samahani, wa Kristo Yesu. Neno tutakalolisikia kwa leo linaitwa mfungwa ama prisoner mkimombo ama mkifaransa prisonnier, mfungwa.
Amen. Amen. Mm.
Anasema hii hapa, aseme Paulo mfungwa wa Kristo Yesu na Timotheo aliye ndugu yetu, kwa Filemono mpendwa wetu mtendakazi pamoja nasi.
Mm.
Sasa hapa Paulo aliposema kama yeye ni mfungwa wa Kristo Yesu, ni kusema nini? Je, Yesu alikuwa na prison yenye alimubebaka ndani? Jo, ulizo yenyewe unaweza jiuliza.
Mm.
Hapa anasema hivi, nabii anasema eti kwa hiyo msimamo yenye kwa ile declaration yenye Paulo alisema iko msimamo mfungwa. Kwa namna nyingine Paulo alikuwa anasema eti mara iko mtumishi tena ni mtumwa wa Yesu Kristo. Alikuwa anamaanisha kwamba hiyo yote iko mfungwa wa Yesu Kristo munjia ya kiroho, haiko njia ya kimwili. Mnajua wafungwa ni amuyaonaka wafungwa mara na mara mtu anafungwaka kwa sababu alifanya makosa mengi na walimuhukumu, anafungwa.
Mm.
Kwa hiyo wanamkatia siku ambazo atamaliza katika kifungo chake.
Mm.
Sasa pale katika kifungo hawezi kukamata project fulani ama kazi, hawezi kutumika kazi fulani
Mm.
kwa sababu iko mfungwa, ataongozwa, wende fanya hiki. Kama na resist banapiga yeye, banachapa,
Mm.
kwa sababu mfungwa hana uhuru wake.
Yeah.
Sasa hapa Paulo anasema mimi niko mfungwa wa Kristo, na japo Paulo anasema mimi niko mtu huru, niko huru, sifungiwe na kitu chochote, lakini mara akasema mimi niko mfungwa, anamaanisha nini?
Amen.
Bwana wetu atufunulie juu ya maneno haya.
Amen.
Ni maneno mafupi lakini ni marefu sana katika kiroho.
Amen.
Mfungwa hana uhuru wowote. Mfungwa hana uhusiano wa kusema asalimiane na watu wa nje. Mfungwa hawezi kuona hali ya nje ya kusema ataenda kusikia atajua. Mfungwa hawezi fanya maproje mu akili yake ataitenda, hakuna, vyote vinasimama.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa Paulo kusema naye iko mfungwa wa Kristo, anauliza sasa, nabii anauliza sasa, weye uko mfungwa wa nani leo? Sasa hapa inaonesha nini? Tulijifunza juu ya cycle tatu.
Mm.
Kuko cycle ya kwanza ni hii mwili, Saiko ya pili ni roho. Saiko ya tatu ni nafsi yenye iko ndani, ile yenye Mungu anasema nafsi itendayo dhambi njo yenye itakufaka, haiko mwili.
Amen. Mm.
Mnajua kama hii mwili, kama nafsi haideside, mwili haiwezi fanya. Nafsi inasemaka weye uende kufanya hivi, inatuma kuroho, roho inaleta masababu. Bo, uende kuiba kwa mfano, uende kuiba. Niende kuiba, sasa ndajificha namna gani? Ile ni masababu za roho zimefika muroho.
Mm.
Conscience inasema oh, bo, tunaweza fanya namna hivi strategie. Sasa jijemi nakwambia sasa, mkikamatwa hiyo yote ni vitu yenye vinapitikaka mumwili kumutu kusema mbele ufanye kitu chochote.
Mm.
Sasa mule ndani kama muko shetani anakupatiaka njia, oh, utaenda kwa mfano kama mutaenda iba, utakamata na fimbo, mtu mwenye atakufuata umupige. Hayue kama saa zingine ule mwenye uko nasema utapiga, iko na bunduki, iko na silaha, atakupiga masasi. Sasa ule ni anatuma kunani kuroho. Roho nayo inatuma wapi? Inasambaza ku mwili. Mwili twende, mwili inatumia nini? Migulu. Migulu inatumia nani? Mwili tena inatumia nini? Macho ya kuona na mikono ya kukamata.
Mm.
Unaona? So, lakini kama mule ndani ingawa kuko Yesu njo mwenye anafunga mule.
Amen.
Hapa Paulo anatuonyesha kwamba yeye mwa hii nafsi yenye ilikuwa humu ndani, Yesu njo mwenye alikuwa ameisha mfunga.
Mm.
Mikono yote ya kupigana ilikuwa imeisha, alikuwa ameisha ifunga.
Mm.
Ile silaha yenye alikuwa amekamata anaenda kuwinda watoto wa Mungu, kuwaua benye banasema juu ya Yesu, yote ilikuwa imeisha fungwa.
Mm.
Huyu Paulo yenyewe ilikuwaka kwake ni nini kwanza? Kusema akuwe alikuwa anaitwa Saulo. Sasa huyu Saulo alikuwa mfarisayo, alikuwa anatenda kadiri ya dini yao. Walikuwa wanakataa Yesu. Mtu juu walikuwa wanasema kama Yesu ni mtu mwenye alijimaanisha. So wenyewe walikuwa wa disciples wa Yesu. Mara na mara Paulo alikuwa anawawinda kwa kuwaua. Wamoja anawaweka gerezani, wengine anawaua. Sasa siku moja alikuwa akienda kuwaua wanafunzi wa Yesu, kwa sababu alikuwa ameisha watesa sana kabisa. Wamoya wanakosa kukusanyika, wanajificha kwa kuogopa kuuawa, wengine wanaogopa kufungiwa, wanajificha, wanaenda kusanyikia. Saa zingine mu manyumba ya banduku, wanasema usikuwe wa kuyua, wanakusanyikia pale, wanahimizana, mkuwe nguvu, hata biko hivi, mshikamane na imani, mkikufa tuko na Bwana wetu alishaka tutangulia, tutamkutana.
Amen. Amen. Mm.
Kila wakati walikuwa wanahimizana, wanatiana nguvu.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo Paulo sasa alikuwa anaenda kuwatesa Yerusalemu. Kwa ghafla nuru ikamupiga, ikamwangusha. Alikuwa anakimbia haraka sana, alikuwa na barua za kutoka kwa wakuu viongozi, mwende muwaue wa Kristo. Wakuu walikuwa wanakataa watu wenyewe wanasema juu ya Yesu.
Mm.
Sasa alipata barua, njoo anaenda kusema awaangamize wa Kristo. Siku moja pale mwa ile saa ilikuwa karibu saa 6, nuru ikamupiga Paulo akaanguka chini.
Sauti katoka ikasema, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa bandugu? Sauli, umenitesa siku mengi. Batu bakasikia ile sauti, lakini habakuonaka ile nuru. Nuru yenye ile nuru ikapigaka Sauli, ilikuwa inapita hata jua, ikamwangusha Sauli, macho yote ikapofuka. Mvumilie kusinzia wapendwa. Sasa wakati Paulo ameanguka chini, macho akakuwa kipofu. Wakamubeba kwenda kwa Anania. Mungu akamuonesha eti kusema uone, uende kwa Anania mtumishi wangu.
Mm.
Mpendwa, kama unapenda kuokoka, endea mtumishi wa Mungu mwenye ameokoka, umuulize maneno ya Mungu.
Amen.
Kama kuko kitu kimekukuwako, mwendei umuulize.
Mm.
Akaenda, hata ni mudhaifu, haijali ni mtumishi wa Mungu. Anania sijue kama alikuwa na madhaifu gani, lakini alimwambia Paulo, wende kwa mtumishi wangu. Sasa Anania naye sasa aliviona muono, akasema Mungu, no, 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 no. Siwezi fanya hii kazi. Unajua huyu mtu aliua bandugu, alibafanya kabisa, wengine alibafunga. Mie huyu mtu kabisa, Mungu siwezi kumwombea.
Mm.
Kuko wakati watumishi ya Mungu nao wanaogopaka, wanavalaka mili, wapendwa. Kwa hiyo alipoona hivyo, Mungu akamwambia, hapana, usimwogope, nimeisha mfanya mtumishi wangu. Mungu wetu vyenye biko vigumu anavirahisishaka.
Amen.
Mungu wetu atusaidia sana.
Amen.
Hata uko mwenye zambi gani, unatukuya kwa Yesu na muitika kwa roho yako yote, ile njoo miujiza yenye kwa Mungu inahesabiliwa. Batu wenye banaendaka banasema mimi napenda muujiza, siyue ule iko na wakisha iko anatengeneza manyoka, anasema manyoka zinakuya.
Amen.
Ile haiko muujiza, ile ni bufumu.
Mm.
Muujiza ni kuona mwenye alikuwa mwenye zambi msherati anageuka Mkristo.
Mm. Amen.
Ile njoo muujiza.
Mm.
Mwenye alikuwa anaenda Jehenama, kwa leo iko anakamata safari ya kwenda mbinguni. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ni ajabu gani mie kama nilikuwa msherati, nilikuwa mwizi, kwa leo mimi nakamata Biblia, mimi nasema Yesu ni Mungu, aliniokoa.
Amen. Mm.
Ninashukuru niko msafari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Juzi nilikuwa msafari ya kwenda Jehenama, sasa Yesu ameniokoa.
Mm. Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Sasa hapo Paulo akaenda kwa Anania, wakamubeba kwa Anania. Siku tatu zilimalizika akiwa kipofu. Alipofika huko, Anania akakuya, kwa sababu alikuwa na uhakika na Mungu, kwa maana Mungu asemake uongo.
Mm.
Akamufikia Anania, ndugu yangu, eti upate kupona. Ile tu hakusemaka kuombaka maneno, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ninaombea mgonjwa, ni nini ni nini. No, yeye alienda kwa sababu alikuwa na amri ya Mungu, akasema ndugu yangu Paulo, Saulo, kwa sababu alikuwa anaitwa Saulo.
Mm.
Saulo mtu mkubwa, akaitwa Paulo mtu mdogo sana.
Mm.
Sasa ndugu yangu Paulo, Bwana ananitumu upate kuona.
Amen.
Etakasikia macho yake mnatoka vitu sawa magamba, vitu sawa munaonaka ile ginzi nani crocodile iko Bile bimakamba bile bimanani yake biko akasikia saa vitu yenye biko vinatoka mumacho yake biko sawa vile, njo akaanza kuona. Lakini pale, kwa sababu Mungu akikuokoa hata kuacha jinsi ulikuwa.
Amen.
Pale pale jicho yake ikapata alama. Kila siku nani Paulo alikuwa na mshwari kila siku anapanguza kilicho yake kilikuwa cha kulia kila siku, kila siku, kila siku.
Mm.
Paulo anasema hivi eti niliomba mara tatu eti Bwana aniponyeshe hii jicho.
Mm.
Akasema Paulo, sikuponeshe. Na japo kivuli yake ilikuwa kivuli, hapana kukuombea, kivuli yake unapita kwenye kivuli yake ya Paulo, Paulo anapita hapa na wewe unaikala hapa, ulikuwa unagonjwa, unasikia umepona.
Mm. Amen.
Sasa yeye kila siku kilicho kinakuwa kinalia.
Mm.
Akasema nilimuomba Bwana mara tatu, akasema neema yangu inakutosha.
Amen.
Ni vizuri kusema hata unaweza kuwa na kansa, unamwambia Mungu niponye, Mungu anasema neema yangu inakutosha mtoto wangu.
Amen. Amen.
Sasa hapa akaendelea kumtumikia Bwana, akasema naye sasa vyenye alifanyiaka bale batoto ya Mungu. Wapendwa, mimi nawaambia mjihadhari kufanyaka mabaya,
Mm.
mjihadhari kufanya mabaya.
Amen.
Wakati wowote utende mazuri, ni muhali mubaya utende mazuri.
Mm. Amen.
Mtu amekufanyizia mubaya, ujikaze umutendee mazuri,
Amen. Amen.
kwa sababu mimi nawaambia Paulo alikuwa anafanya vitu vyenye alifanyaka hata aliokoka, lakini kwanza aliteswa, alifungiwa. Jinsi alikuwa anapiga wengine na wao walimupiga.
Ndiyo.
Jinsi aliua wengine naye balimuuaka.
Mm.
Unaona, balikuwa wanamwambia mara na mara, balikuwa wanamwambia seme eti Paulo, kuko wakati yenye kuko nabii mwenye alimwambiaka eti Paulo mwenye hii ceinture ni nabii moya, mimi nasahau jina yake, iko Matendo ya Mitume, ni Agabo, samahani, Roho wa Mungu amenikumbusha ni Agabo.
Mm. Mm.
Akajitia mu sentire ya Paulo mukiuno chake, akasema mwenye hii sentire akaenda Yerusalemu kwenye msafari yenyewe anataka aenda ndani atapata hivi na hivi. Akamwambia, wapendwa, ndio mimi navijua kama mwa hii safari ndapata mateso, msiniumize mioyo. Bakristo walikuwa wanamwambia kwa mfano, kama naenda kuhubiri Yerusalemu, asema usiende, bakuhani na bako wanakutafuta kusema bakuue, usiende kule. Eti haiko kukufa tu, kuteswa niko tayari. Kwa sababu aliteswa na wengine, eti Paulo na wewe atapita mwa ile njia alikuwa anabiua. Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ushikazake ufanye mazuri, ushikazake munjia yote, kwa sababu mutatalipiwaka sawasawa na venye alifanyaka.
Mm. Amen.
Mtoto kama unazarau muzazi yako, na weye kabla huyatoka mumwili utazarauliwa.
Mm.
Ninawambia mjina la Bwana, musifanyake hilo.
Amen. Mm.
Mungu wetu atusaidie sasa.
Amen.
Sasa kwa hiyo Paulo akaendelea kuhubiri neno la Mungu. Paulo angeweza kuoa, Paulo angeweza kufanya biashara ingine, lakini Paulo binakuwa namna gani? Paulo Akajifanya towashi. Mnajua towashi?
Mm.
Towashi ni mtu muvumilie kusinzia wapendwa. Mimi nataka maliza, mnihurumie. Mkuwe mnajikaza, mimi nawaambiaka wakati mnafunga kuibada, mkuwe mnajikaza hata 30 minutes.
Mm.
Sasa hapa wapendwa, najua kama wakati mnasinzia, hata mimi nasikiaka nimetoka muroho shetani, kwa sababu iko mbaya sana. Wakati naona mko mnasinzia. Hapa nabii anasema, anatuambia aseme usiseme kama uko Mkristo kukinywa na matendo yako inatenda tofauti.
Mm.
Aseme maisha yako inaonesha kenye uko. Eti weye maisha yako usinambi yake vitu vingine.
Amen. Mm.
Njoo maana kuimba aseme mie niko Mkristo kweli nini? No, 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 no. Maisha yako njoo.
Amen.
Nabii anabisema muhii ujumbe yenye inaitwa mfungwa.
Mm.
Anasema maisha yako inaonesha kama uko mwenye unatumikia ni nani, kama uko nani.
Mm.
Eti usiruke zaidi ya jinsi uko.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Eti unaimba, unacheza mkanisa, siyuwe unaona kama benye banachezaka ananyorosha mikono sana sana vinakuwaka mu madini. Unaona mwanamke anatoka pa kule iko anacheza, anafika hapa kumimbari anapiga rusa, lakini wakati unamuona kumbe iko bwana yake asemake kunyumba,
Mm.
siyuwe musherati, I don't know, munjia zingine, kwa sababu maisha njo Ukristo.
Amen.
Me kusema sema niko Mkristo, njo maana kukanisa, kumasomo, kukazi yetu haiko lazima kusema mie niko Mkristo, hapana. Na wengine wanasemaka na mie niko Mkristo,
Mm.
lakini maisha weye yenye unaishi tofauti nabo njo yenye inakuonesha kama wewe uko Mkristo.
Amen.
Ile maisha njo sasa itakuonesha kama uko mfungwa wa nani. Kuko wenye banafungwa na dunia, kuko wenye banafungwa na tamaa za dunia, kuko mwenye amefungwa na sijui niseme namna gani, maisha ya kutamani maisha yenye ya watu ya dunia. Kama habifanye, kuko na mwenye anafungwa na usherati. Nilisikia kama témoignage ya mtu moya iko anasema eti alikuwa naishi kama hafanye usherati hawezi sikia salama. Kufungwa na zambi na shetani. Anamuongoza, sijui anamtafuti, anaenda traiter banaume, anakosa ginzi kama mwanaume amemkatala hata pasipo pesa, eti akakosa ginzi, akaenda eti walikuwa wanafuga ng'ombe, atafute kulala na ng'ombe. Unaona ile ufungwa kenye kimekuwa mfungwa, umefungwa nacho, umekuwa mtumwa wacho. Ndio jinsi Biblia inasema.
Ndiyo.
Sasa Paulo anasema mie niko mfungwa wa Kristo, seke niko mtumwa wake.
Mm.
Kwenye ananibeba ni wapi? Ananambia Paulo, usione ile busherati, ile vitu vichafu, ona kule.
Amen.
Paulo kwa sababu ni mfungwa, mfungwa haweze kusema say no, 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 no. Pale pale anaitika.
Mm.
Paulo, Mi napenda uende Yerusalemu kuhubiri kule. Ndiyo. Kuko wakati yenye Paulo alikuwa anatamani kwenda kuhubiri fasi fulani, Roho wa Mungu anamwambia Paulo, usiende kule, uende kule fasi nyingine. Kwa sababu alikuwa mfungwa wa Kristo, pale pale anaenda kwenye Roho alikuwa anamuongoza.
Amen.
Kama na wewe unafungwa na Mungu, kama unakuwa unafungwa na Kristo muroho yako, papa hawezi fanya usherati, hawezi sikia miziki ya mapagani, hawezi ona vya buchafu.
Amen. Mm. Mm.
Ukingali kijana mtoto mdogo, unaona vitu ya buchafu, itakunajisi, itakuchafua sana.
Ndiyo. Yeah.
Muepuke vile.
Amen.
Kukuwa mfungwa wa Kristo ni kitu ya maana sana.
Amen.
Muroho yako nafungiwa na nini? Yeye Paulo muile nafsi alikuwa anafungiwa na Kristo.
Mm.
Sasa wenyewe vilikuwa vinatoka ndani, kulikuwa kuheshimu. Kuheshimu inatoka inafika kuroho, inafika kumwili, inafika kumwili.
Amen.
Paulo, wende fasi fulani, anaenda.
Ndiyo.
Wewe uko mfungwa wa nani? Wakati neno la Mungu linakataza matendo kujifananisha na badunia, lakini wewe maisha yako unatafutaka kusema na wewe ujifananishe na badunia. Babiana baleo ni kwe sawa, biana banafalaka vya hivi ti na mie nivale vya hivi. Haiko mzuri, eh?
Amen.
Mimi nawaambia haiko mzuri mbele ya Mungu.
Amen.
Kama uko mtoto wa Mungu, kama uko mtoto wa Mungu, haifai kujifananisha na badunia. Kama badunia, hata badunia banavala siyuwe namna fulani, we vala tofauti.
Amen.
Kama wale wa dunia au wanasema ile materme zabo za buchafu, weye ujilinde na ujilinde abo.
Mm. Amen. Amen.
Mungu wetu atusaidia sana.
Amen.
Kukuwa mfungwa wa Kristo ni ya maana sana.
Mm.
Hawezi fanya kitu chochote wakati uko mfungwa wa Kristo. Unataka kuwaza hivi, huyu alinifanyizia mubaya na mimi ndafanya hivi, nitamjilipia kisasi tu. Kama uko mfungwa wa Yesu, hatuna unavikusudia, unaenda si unaenda vifanya. Hapana. Mie misifanyake vile. Mfungwa wa Kristo, wewe fanya hii.
Amen.
Kama ni Biblia inasema adui yako mupatie maji na umpatie chakula, utamkuwa umemwekea makaa kukichwa yake.
Mm.
Unaona? Ile ndio kufungwa na Kristo. Wakati umefungiwa na Kristo, kama uko kijana, bamusika hawezi kukugusa eti mcheze. Kama uko kijana mwenye unafungwa na Kristo, kama roho yako, nafsi yako inafungwa na Yesu, hawezi.
Mm. Amen.
Oh, tucheze, ukue boy, uko boyfriend wangu. No, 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 no.
Mm.
Ukuwe girlfriend wangu, uko msichana siwe una kijana anakwambia ukuwe girlfriend wangu di. No, no, no. Kama unafungiwa na Kristo hawezi.
Amen.
Nafungiwa na Kristo, siwezi fanya vile vya buchafu.
Mm.
Unajua usherati inatokea wapi? Inatokea ule urafiki. Oh, girlfriend, boyfriend, girlfriend, boyfriend.
Mm.
Sasa uko boyfriend wangu, utakatala nini? Uko girlfriend wangu, utakatala nini? Anakubeba benye anakupendea. Unasikia aseme ule ni boyfriend wangu alinambia twende mu hotel bo jo. Kama msichana wangu anavisema. Kwa leo bamusika ba leo unasikia anavisema waziwazi. Sasa kule kwenye tunatumika unasema niko na boyfriend wangu, Kisha akanambia twende tukunywe nani kasoda bo, akaniuzia na nyama, twende tu boyfriend. Mkaenda kuuza nyama, kisha nyuma yake.
Mm.
Do you see that? Wapendwa, nina waarifu, muepuke, muruhusu Yesu akuwe awafunge, mukuwe wa prisonnier wake.
Amen. Amen.
Kama hauko prisonnier wa Kristo, uko prisonnier wa shetani.
Ndiyo.
Kama huko prisonnier wa dunia, uko prisonnier wa mbinguni.
Amen.
Vile viwili.
Mm.
Ndio maana nilimwambia mu munafsi munakwaka batu ba mutu moya tu, either Mungu au shetani.
Mm. Mm.
Njo maana mwenye utakubalia njo mwenye atakomala. Mwenye utakubalia, mwenye nabii anasema eti mutu muko imbwa mbili, imbwa ya mweusi na imbwa ya mweupe.
Mm.
Lakini yenye takomala ni ile yenye utalisha vizuri.
Amen.
Kwa mfano, chakula ya nafsi ya chakula ya nafsi ni either mambo ya Mungu au mambo ya shetani.
Mm. Mm.
Wakati unalisha moyo wako mambo ya dunia, hawezi wazia mambo ya mbinguni.
Mm.
Unaona mtu anafanya matendo fulani fulani maovu, ni juu ya nini? Kwa sababu Yesu hayaingia ndani mwake, anafungwa na mwingine mwanaume mwenye anaitwa Shetani, Lucifer.
Mm. Mm.
Dunia inamfunga. Unaona mtu kila mara, unaweza ona watu wako wanatembea mubarabara, unaona mtu iko musimu hivi, gari kinatokea huku iko musimu hivi, hawezi kuona hatari yenye inamkuia, mesimu iko hivi, kwa sababu anafungwa na simu.
Mm.
Unaona mtu unamuita iko anakuona, hata kujibia, unazania aseme ni yeye, haiko anasikia, kwa sababu anafungwa na vingine vitu.
Ndiyo.
Wapendwa, mjiepushe kufungwa na dunia.
Mm.
Dunia hii iko tayari kuharibika, kuangamia, na mwenye anatia matumaini yake kwa hii dunia, siku moja utajitambua, ile siku utashangala sana.
Amen. Mm.
Mungu wetu atupatie, atuhurumie sana.
Amen.
Tuishi na benye tuna deklare kama tuko. Kama uko Mkristo unasema mie niko Mkristo, uishi vile vile unadeklare.
Mm.
Eti ushuhuda wako ukuwe sawa ginzi na ginzi uko.
Amen.
Kama uko mzaifu, seme kabisa mie niko Mkristo lakini niko mzaifu, mimi siyafikia hiki kiwango.
Mm.
Okay, pale ni bien kusema batu bayue kama justement ungali musafari hauyafikia hatua, kwa sababu kuko wenyewe wanajifunika kinani kifuniko cha Ukristo. Kuko wenyewe wanaendaka, kwa mfano kama watu fulani kama anatafuta kuiba kule, njo wenyewe nilikuwa naona kule kwetu kule Afrika, mara mara unaona kwa mfano mtu anatokea sehemu za mbali, habamjue, anajua pale ni Bakristo banaweza kupokea watu. Juu Bakristo habana ruhusa ya kusema eti bazibuye mutu asiende kumafiga, asiende muchumba, no.
Mm. Mm.
Pale pale ule mgeni mwenye alifika pale, wakamupatia uhuru kichumba ya vile, akakutana vitu ya mzuri. Okay, ndachunguza wakati ndasikia kwenye wataenda. Kumbe alichunguza kwenye wataenda, kumbe haiko Mkristo, alijivika Eti nani sura ya Ukristo, akakuwa anasema materme za Bakristo.
Mm.
Haleluya, ndugu yangu mpendwa, Bwana akubariki sana. Jinsi wanasemaka hivi.
Mm.
Ndio. Anashilinda kukua anasema vitu ya materme za bapagani.
Mm.
Sasa kwa sababu ndani yake hakukuwa Kristo,
Mm.
ilifika wakati yenyewe hawakukuwa, walimwacha nyumbani, vitu yote akaangalia vyote vya maana vya bei, zola musakoshi muvalize, alijiendea
Mm.
kutafuta. Baliuliza kule, kuko ndugu mwenye alitoka huku, eske mnamjua kuko, eske ali nani alifanya hivi na hivi? Hatumjue kabisa. Ya batu wakapoteza vitu juu bamingi walikuwa wanapoteza, banapata banapokea babandi wa namna vile juu habakukuwa na bashua, kwa sababu roho yake inafungiwa na shetani, anajifunika jina la Ukristo, memule ndani hamuna. Juu ya nini mukanisa batu babalozi banaingiaka, basherati banaingiaka, siyuwe bamachuki bamakabila banaingiaka? Kwa sababu mule ndani munafsi yake munafungiwa na mtu mwingine mwenye anadeklare, mwenye hadeklare kama njo mwenye iko ndani, anadeklare Yesu na Yesu haiko ndani mwake, anajifunika Yesu mekule ndani ni mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Eti wamevaa ngozi ya kondoo, lakini roho za roho ni mbwa mwitu.
Mm.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Tunapashwa kuwa wafungwa wa Yesu.
Amen.
Tunakujaka hapa, nabii anasema katika hii ujumbe eti tunakujaka hapa iti tupate kukuwa discipline, kupata adabu.
Mm. Amen. Amen.
Unajua kila mara watoto kama hawapate adabu kwa baba yao wanajikamataka ovyo ovyo, na sisi tunakuyaka hapa kusema tupate adabu ya kumheshimia Bwana wetu.
Mm. Amen.
Biblia inasema kumucha Mungu ama kumheshimu Mungu ni chanzo cha maarifa, ama chanzo ni mwanzo wa akili.
Amen.
Mwenye hana akili hana mwanzo kama Yesu.
Amen.
Kumutii Mungu, kama unamutii Mungu, ile njo mwanzo wa hekima.
Amen.
Mwanzo wa hekima haiko kwenda kwa masomo. Mwanzo wa hekima, na ile hekima hauipate kwa masomo, na ile hekima hauipate kuma formation fulani ama training fulani ama academic fulani, lakini unaipata kwa masomo ya kutoka mbinguni.
Mm. Mm.
Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Tunafikaka hapa tukuwe wa mama na wa baba wazuri.
Amen.
Ile unaweza ipata katika ujumbe ambao ilihubiriwa na nabii l'Église et sa condition. Anasema tunafikaka hapa tukuwe wa baba wazuri, watoto wazuri, wabinti wazuri, wa vijana wazuri, wa baba wazuri, wajirani wazuri,
Amen. Mm. Amen.
na watravayere na watumishi, wafanyakazi wazuri.
Amina.
Kama unapenda kuangaje, angaje Bakristo.
Mm.
Kama unapenda kupata warafiki, tafuta Mkristo.
Amen.
Lakini kama unatafuta mwenye haiko Mkristo, atakuongoza katika njia isiyo haki, na hii njia isiyo haki ni ya kwenda kwa shetani.
Mm. Ndiyo.
Atakufundisha matabia yenye haiko mzuri.
Mm.
Kama uko kijana, atakufundisha vitu ya usherati, kukunywa pombe, miziki ya dunia.
Mm.
Juu ya nini mara na mara mimi siwezi kumaliza bila kusema juu ya hali ya usherati ya dunia? Kwa sababu njo Vyenye biko à la mode kwa leo,
Ndiyo.
mubikimbie, njo venye biko binaingiza ba vijana na banaume na benye na bamama benye bako na ndoa zao ziko zinavunjika, zinabashusha kuzimu.
Ndiyo.
Wapendwa, mimi nawaambia mjina la Yesu, miili yenu muipatie Yesu, aliongoza ikamate.
Amen. Mm.
Kama mwili wako uipatie Yesu, kama nafsi yako ipatie Yesu, aikamate, akukamate, akufunge, utafungwa na mwengine mwenye iko Lusifa kwenye atakubeba njo kwenye anapenda.
Mhm. Oh la la.
Ule kuko musika mwenye anafala buchidi, oh, muone di ata uko mfungwa wake, atakuonesha hayo, utavifuata.
Mm.
Lakini kama uko mfungwa wa Yesu, unaona saa vile vitu bako wanafanya vitu, oh, achana achana achana, ona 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 kule bako wanacheza miziki ya nani?
Mm.
No, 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 geuza. Neno la Mungu linasema eti unigeuzie macho yangu isione vitu vibaya.
Amen.
Utaona ama pale utapatoka utasema pana, kwa sababu vitakuchafua.
Mm. Ndiyo.
Mimi nawaambia kabisa, hawezi kuwa umeona vitu ovyo ovyo vichafu eti utasimama,
Mm.
utarudia. Kama uko kijana, utarudia ile siku.
Mm.
Mimi nakwambia umechafuka.
Mm.
Mimi nawaambia kwa sababu kuchafuka inatokana na vyenye unaona.
Ndiyo.
Unaona ina transmit, inafanya transmission kubongo, akili.
Mm.
Akili inatuma kuroho.
Mm.
Kuroho njo unafanya shua, ngoja niendelee kuviona di na kuchafuka njo ile.
Ndiyo.
Mkimbie bandugu vitu vya buchafu.
Amen.
Hapa kuma televisheni zetu, hapa kuma simu zetu kuko vitu vibaya na vizuri.
Ndiyo. Mm.
Kama unapenda kuona vitu vizuri, angalia, sikia mahubiri, sikia nyimbo, utabarikiwa.
Amen. Amen.
Lakini kama hauone nyimbo, kama hauone mahubiri, kuko watu wenye wako banasherati kuma simu.
Mm.
Shetani kwa sababu alishakosa namna ya kukamata wa vijana na watu wa fulani fulani, iko anawakamatia musimu.
Mm.
Wakati anaona simu tu kidogo ku YouTube, ku Facebook, anaona watu wako wanasherati kusimu. Unazania sema utatoka pale huko mzima?
Mm.
I'm telling you no, never. Na wewe bitaku affect either kama habiku affect bikutie nani kitu fulani cha positive kitakutia kitu fulani cha negative.
Mm.
Namna gani? Utasema kama uko mtoto wa Mungu, utaanza desire, utasema kweli dunia imeharibika na watu wana sherati kiwazi. Kama uko mtoto wa Mungu, oh Mungu, na utaomba Mungu, Mungu nisaidie, niokoe kabisa, hii vitu ni vya uchafu, bisi nikamatake.
Mm. Mm. Amen.
Lakini kama bilisha ku affect, bilisha kutia access, utaanza kusema na mimi nitaweza, mimi sipima namna gani, mimi sipima namna gani hivi. Unaona, binakutia bile sasa binaku affect. Kama haiko msaada wa mbinguni, ulishaenda. Ndio maana mubiepuke.
Amen.
Na ninawaambia kwamba shetani kwa leo iko anawinda vijana.
Ndiyo.
Mie mina biyua, njo maana mina sisitizaka sana wakati mina fika pale, mina weza chimba, mina baonesha na mizizi na mizizi ginzi shetani iko anatafuta wa vijana munjia hii.
Amen. Ndiyo.
Mungu wetu awaokoe sana.
Amen. Amen.
Na wakati umejipatia Yesu kwa ujana wako, na hata unaoa unaolewa, utabarikiwa.
Mm.
Mungu wetu apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Mungu atubarikie sana.
Mm.
Tunaendelea kutangaza, hii ni tangazo ya mwisho.
On 24th itakuwa na nafikiri Thursday ama Wednesday, I think so, njo tutaenda kule Virginia. Wenye watapatikana, samahani, wajiandikishe. Mwenye hajiandikishe hatutamjua kwamba tutaenda pamoja
Mm.
na hatutakuwa tumefanya makosa kwa sababu tumevisema.
Mm.
Amini, ujikaze leo uandike kama kuko benye bataendaka, unipatie ile list. Mwenye ataendaka tutaenda pamoja akuwe list, kwa sababu leo mimi napashwa kuita kule nibambie namba ya watu wenye takuyaka nao.
Mm.
Mungu awabarikie sana.
Amen.
Na zaidi ya yote kulikuwa wenyewe walitufuata kwa online Facebook.
Mm.
Mungu awabarikie sana.
Amen.
Tunawatakia amani ya Bwana, na zaidi ya yote kuwa wafungwa wa Kristo.
Amen.
Wasifungwe na hii dunia.
Mm.
Dunia inataka kuharibika.
Yes.
Wenyewe walijifungaka kudunia ya Sodomo na Gomora, siku moja waliona Sodomo na Gomora inaangamia, lakini wenyewe walijifungiaka, walikuwa wafungwa wa Kristo, waliponaka wakakimbilia kumulima. Bwana wetu atusaidie sana.
Amen.
Kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, naushika msalaba,
Ndani yangu sina naushika msalaba,
uje mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu.
univike, sina unichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu.
Tuinamishe vichwa vyetu, nami nikiongoza na ombi la kutengana mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa wakati ambao tumemaliza mbele zako Baba.
Mm. Mm. Mm.
Tunashukuru kwa sababu umetulinda mpaka saa hii, jina lako lipewe sifa.
Amen. Amen.
Uendelee kutuhurumia, neema yako ituendelee kutuzunguka Baba.
Amen.
Neno lako lenye tumesikia la ufungwa ni neno ngumu sana.
Mm.
Kukuwa na mfungwa wako ni neema kubwa sana, lakini shetani ama hii dunia ina tunyemelea ili itufunge.
Amen.
Utusaidie Baba, ukate vifungo vyote vyenye vinaweza kuwa kwa watoto yako, vyenye vinalingana na dunia vyote, uvikate na moto wako, uvikate na upanga wako.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Baba yangu, watoke kukifungo ya shetani wakimbilie kwako.
Amen.
Uwasaidie Baba yangu, na mimi unisaidie. Na wenyewe walitufuata online Baba, na wenyewe watatufuata baadaye, uwasaidie nao wawe wafungwa wako.
Mm. Amen. Amina.
Wenyewe walikuwaka wafungwa wako Baba, walibarikiwaka mu maisha yao, na sai wanafurahi katika paradiso.
Mm. Amen. Mm.
Utusaidie wenyewe walikatalaka kufungiwa na wewe, wanateseka mpaka saa hii.
Mm. Ndiyo.
Utuepushe ile Baba yangu, hatuipendi.
Amen. Mm.
Tunapenda siku moja tukuone.
Mm.
Kuja Baba, utufunge, tunahitaji we utufunge, utuongoze.
Amen. Amen.
Kama unapenda tutende hivyo Baba yangu, utuongoze wewe peke yako.
Mm. Mm.
Ukisha tufunga Baba yangu, hatuwezi fanya lolote la kukuhuzunisha.
Mm.
Tunakuachia roho zetu, tunakuachia nafsi zetu, miili yetu nayo
Mm.
Amen.
ikutumikie Baba.
Amen.
Amen. Amen.
Ubariki waliokusanyika, ubariki wenye walitufuata online, ukumbuke na wenye hawakupata nguvu Baba za kukusanyika, ama za madhaifu ya kiroho ama ya kimwili, uwajie msaada.
Amen. Amen. Mm. Amen.
Ninaendelea kuombea mpendwa wetu mwenye iko kwa hospitali.
Mm.
Baba yangu, umusimamishe
Amen.
Amen.
na uponyeshe kidonda chake kwenye alipata surgery. Baba, tutakushukuru Mungu.
Mm. Amen.
Umukirimie neema, umusaidie Baba
Mm. Ndiyo.
kwa faida yetu na kwa faida ya jamaa yake.
Amen.
Ikupendeze Baba na jamaa yako ikutane.
Mm.
Zaidi ya yote tupatie kukutazamia juu mbinguni, ili maisha yetu kila wakati ikufanane.
Mm. Amen.
Ubituitikie Baba, ninakuomba, na ushinde pamoja nasi kwenye tutaenda, tuende pamoja na wewe, kwa sababu ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Mutashinda na amani ya Bwana, na Mungu awabariki mu jina la Yesu Kristo.
Amen.